MCL Digital.
Pigiwa simu na rafiki yangu kunijuza habari za Makoroboi. Mimi ni mfanyabiashara wa eneo hili. Kiukweli nimeathirika na kimaisha, nitakuwa nimerudi nyuma kwa namna moja au nyingine, maana mimi ni sehemu moja niliyokuwa naitegemea napofanyia kazi. Nimeathirika sana, maana hakuna chochote ambacho nimekiokoa. Nilikuwa na mtaji usiopungua milioni 3 na sehemu, wote umeteketea. Kwa hiyo nitakuwa nimeanza upya. Kinachohitaji ni uvumilivu, lakini pia nimeshindwa kujizuia kwa namna moja au nyingine. Niwapende tu machinga wenzangu, tuvumilie kwa hii hali iliyotukuta, ni changamoto kubwa. Asante.
Naishi Busweru, ni mfanyabiashara wa hapa Makoroboi. Nimepigiwa simu muda wa saa 12 kwamba sehemu ninayofanyia kazi pamoja na wenzangu wote tumeunguliwa maeneo yetu pamoja na mali. Lakini kuna chanzo ambacho kimesababisha hili tatizo. Hili tatizo limesababishwa na umeme kuwa katika haya maeneo ya hapa.
Samuel Charles, ni mfanyabiashara eneo la Makoroboi.
Ulikuwa unafanya biashara ya nini?
Nilikuwa nauza biashara ya viatu.
Viatu. Na ulikuwa
Yaani taarifa jinsi nilivyozipokea, kwanza nilipokea kwa huzuni, alafu cha pili nilikuwa nyumbani. Kwenye mida saa 12:30 hivi nilikuwa nasikiliza magazeti asubuhi.
Na umechukua
Hatua niliyochukua mpaka sasa hivi bado sijachukua hatua yoyote.
Na biashara yako ilikuwa labda na mtaji wa kiasi gani?
Mtaji niliokuwa nao ulikuwa unaenda kwenye 600,000.
600,000.
Subscribe MCL Digital.